Katika ushirikishwaji wa shughuli hii ya maji, kwamba kama tulikuwa tunalaumu kwamba labda pesa zimekwenda pasipo kushirikisha, sasa wao waonyeshe mfano kwa zile kata 11 ambazo wameanza na vijiji viwili. Sasa waonyeshe mfano kabisa kwamba watakwenda Magumbi, watakwenda Mwenga, watakwenda Bungu, lakini ionekane sasa wao ndio washirikishaji wakubwa katika shughuli hii ya miradi ya maji. Kwa sababu gani? Hata kitengo cha ardhi, ukiangalia waziri wa ardhi anafanya kazi kubwa sana. Rais anapelekewa miradi ambayo au maeneo ambayo yanatakiwa kufutwa, lakini ukiangalia ni huko nyuma watu hawakuwajibika. Lakini rais kwa vile ni msikivu, yote haya anayatekeleza kwa ajili ya wanatetea haki za wananchi waliomo. Kwamba kwenye swala la maji sasa tumefika mahali lazima tuhakikishe kabisa kwamba ile miradi ikija, sisi kama wananchi, na mwananchi kama hutakuwa umechangia au hutakuwa umeshirikishwa, hapo ndio kiburi kinapoanzia, kwamba wewe tayari kwa vile hukushirikishwa inakuwa ni kujenga kiburi kwa wananchi. Lakini niseme kwamba wananchi hawa ni wasikivu na wananchi hawa miradi hiyo wataiangalia. Lakini swala la kwa DC alikuwa hapa, lakini kwa vile tayari maswali haya hakuyasikiliza, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitamfikishia na ikiwezekana atafika Mwenga, kwa sababu sisi ni kuangalia kwamba migogoro isije inafurukuta, lakini kama haichukuliwi hatua, ina maana migogoro hii inaweza ikaendelea, lakini baadaye migogoro inapoendelea mtashindwa kuidhibiti. Kwa hiyo kwa vile mkuu wa wilaya, kwanza tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea mkuu wa wilaya ambaye naye ameanza kwa kasi mpya. Anajitahidi, yani anajitahidi, na sisi kama madiwani tumeamua kumpa support kwenye halmashauri hii kwa vile ameshaonyesha ushirikiano. Kwa hiyo naamini kabisa swala la Mwenga atafuatilia, lakini sio Mwenga, pale patakapokuliwa miradi ya namna hii lazima naamini kabisa.